Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwa mwaka wa fedha 2019/2020. Majadiliano yanaendelea.
Na waheshimiwa wabunge, tunaendelea na majadiliano yetu. Tutaanza na Mheshimiwa Zainab Mndolwa, baadaye Mheshimiwa Mwanne Nchemba ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami kunipa fursa hii ili niweze kuchangia katika wizara hii ya Viwanda na Biashara. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya njema ili nami niweze kutoa mchango wangu katika hoja iliyokuwa mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa uchumi wa viwanda hautofikiwa ikiwa serikali yenyewe ni kikwazo katika kufikia Tanzania ya viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayasema haya kwa sababu mimi nipo katika kamati ya viwanda na biashara, lakini kumekuwa na kusuasua kwa hazina kupeleka fedha katika wizara hii kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachoshauri serikali itenge fedha ya kutosha katika wizara hii ili kuweza kufikia hiyo Tanzania ya viwanda. Tunaona takriban miaka mitatu mfululizo mpaka sasa hivi fedha inayotolewa ni kiwango cha chini sana na haikidhi. Licha ya kuwa ni kiwango cha chini, lakini pia haifiki kwa wakati. Kwa hiyo naishauri serikali fedha ambayo inatengwa katika bunge hili la bajeti ifike kwa wakati ili kuweza kutekeleza miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wale wamiliki wa viwanda ambavyo vinatumia sukari ya viwandani. Wamiliki wale wanadai fedha nyingi sana kwa sababu waingizapo sukari hiyo huwa wanatozwa asilimia 15, lakini mpaka sasa hivi wafanyabiashara hao wakubwa wanadai serikali bilioni 43. Hadi sasa hivi ni shilingi bilioni 6 tu ambazo wamelipwa. Sasa ninachoshangaa Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wanailipa ile asilimia 15 wale wafanyabiashara walikuwa wanalipa hela keshi, na ile fedha ya ile ni ya kuweka endapo watakapomaliza kuitumia ile sukari watatoa taarifa yao na kurudishwa. Lakini wanaporudishiwa wanarudishiwa kidogo kidogo. Sasa naiuliza serikali ni kwa nini sasa wakati wanalipa wale wafanyabiashara wanalipa keshi na hawalipi kidogo kidogo, lakini mpaka sasa hivi mwaka wa 4 huu kumekuwa na kusuasua kwa ulipaji wa ile fedha. Naishauri serikali ili ifikie Tanzania ya viwanda, iwasaidie wananchi, iwasaidie hawa wafanyabiashara kulipa fedha hiyo kwa wakati. Tusimdanganye rais. Rais anataka Tanzania ifikie katika nyanja ya viwanda, na ili kumsaidia wizara kama wizara kwa pamoja na waziri ni kumpa ushirikiano. Wale wenye viwanda wanalalamika mpaka sasa hivi fedha zao ni mwaka wa 4, wameandika barua nyingi na mpaka sasa hivi fedha zao hawajarudishiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, bilioni 43 mpaka sasa hivi mwaka wa 4 wamelipwa bilioni 6. Na hizo bilioni 6 sio kwa mfanyabiashara mmoja, kila mtu amelipwa kidogo kidogo, mwingine bilioni 1, mwingine bilioni 2. Kwa hiyo serikali yenyewe inakwamisha hii Tanzania kufikia ya viwanda. Na ishauri serikali iwalipe fedha zao kwa wakati, kwa sababu ule ni mtaji wao na ni haki yao kulipwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine ni kwamba viwanda vilibinafsishwa miaka ya 90, na viwanda vile wakati vinabinafsishwa, nia na madhumuni ni kuviendeleza na kuweza kuvipatia ajira wananchi wetu na pia kupata pato la taifa. Lakini kuna wenye viwanda waliomilikishwa wamechukua viwanda vile na kwenda kukopa fedha na kufanyia miradi mingine. Kama kamati tuliomba kuundwe tume maalum. Tunaomba tume maalum iundwe kwa sababu sisi kama wanakamati mpaka sasa hivi tuliomba tutembelee vile viwanda kujua kwamba kuangalia makaratasi, kuambia kwamba viwanda vilivyobinafsishwa vingine vinafanya kazi vizuri, vingine vimefungwa, vingine vimeuza mitambo yao, haitasaidia endapo sisi wenyewe kama wanakamati hatutakwenda kwenye eneo husika na kujua hali halisi. Lakini tumeomba kuvitembelea mpaka sasa hivi hatujapata nafasi hiyo. Sasa naishauri serikali ili kufuatilia viwanda vilivyobinafsishwa na viweze kufanya kazi sawa sawa, iunde tume maalum ambayo itasaidia kufuatilia vile viwanda vyote vilivyobinafsishwa na kuviangalia kama kweli vinafanya kazi kwa kusuasua na kama vingine havifanyi kazi kabisa, ili wapewe wawekezaji wengine ambao wataweza kuviendeleza na kusababisha uzalishaji uwe mwingi na ajira ipatikane kwa wananchi wetu na pia kulipa kodi. Kwa sababu tunajua wakati mwingine kuna maeneo mengi kuna viwanda ambavyo vilikuwa vinafanya kazi. Mimi nakumbuka mwaka 85 nilikuwa nasoma shule ya sekondari Morogoro form 1. Mwaka ule ukifika Morogoro viwanda vilikuwa vingi, unapata ajira mara moja na lakini ni vigumu sana kupata eneo la kuishi. Kulikuwa na viwanda vya canvas, ceramic, polyester, Moroshu ambavyo viliko vingi sana, lakini viwanda vile vimekufa. Nashauri wakati serikali inatafuta wawekezaji kwenda kukata mapori na kuanzisha viwanda vingine, kwanza vifuatilie vile viwanda, kwa sababu maeneo yapo, majengo yapo. Kinachotakiwa tu kubadilisha tu miundombinu iliyokuwepo kwale na kuweka ya kisasa ili kuweza kuleta uzalishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni ulipishwaji wa kodi wa wafanyabiashara kabla ya kuanza kufanya biashara.
Tumeona wafanyabiashara wengi ambao wanataka kuanzisha biashara zao hususan mijini kwenye maduka, kwanza ili wapate leseni ni lazima wakalipe mapato. Na ishauri serikali itoe muda maalum ambao utamsababisha yule mfanyabiashara anapotaka leseni. Natolea mfano kwa mkoa wa Dar es Salaam, ukitaka kufungua duka lako unaenda pale Anatoglo Mnazi Mmoja, unataka leseni, hawakupatii leseni, wanakuambia kwanza nenda Summit Tower pale makutano ya Lumumba na Uhuru ili kuweza kupatiwa tax clearance. Na hiyo tax clearance huwezi kupewa mpaka utoe mapato. Sasa nauliza, mimi biashara ndio naenda kufanya au mfanya biashara anataka aanze biashara, unampakalia mapato, hayo mapato ameuza kitu gani? Hii ndio inakwamisha wananchi, inakwamisha wafanyabiashara kushindwa kuendelea baada ya mwaka mmoja kufunga maduka yao na kuacha, kwa sababu serikali inatakiwa impe muda, na kama imempa mashine ya FD itatumia ile mashine ya FD kuweza kukadiria mapato na kuweza kumkadiria. Na ishauri serikali ili mwananchi atakapofungua biashara kwanza apewe muda maalum angalau miezi mitatu ndipo aanze kulipa mapato. Lakini kitendo kinachofanywa na serikali sasa hivi kupitia TRA kuanza kumpa mtu mapato kabla ya kufanya biashara, kusema kweli ni kitendo cha dhuluma, na hiki hupelekea wafanyabiashara wengi kufunga maduka yao hususan maeneo ya mijini tunayozungumzia ya Dar es Salaam. Na pia biashara zinazofanywa walipa kodi ni wachache. Kuna kauli mbiu ya rais inasema ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, ukifika mkoa wa Dar es Salaam kuna wafanyabiashara, hatuwakatai kwamba ni wafanyabiashara ndogo ndogo, nao wana wajibu wa kufanya biashara, lakini wanauza mbele ya maduka ambao wanalipa kodi. Wafanyabiashara wale hawalipi kodi yoyote kwa serikali, na ukiuliza unaambiwa ni wapiga kura wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaisaidia serikali au tunaangamiza taifa? Kwa sababu nia na madhumuni sisi ni kupata kodi, na kama umempa kitambulisho cha 20,000 basi tuwatafutie maeneo maalum, kwa sababu tendency ya Mwafrika, tendency ya Mtanzania anaona biashara inauzwa barabarani ni rahisi mno kuliko ya madukani. Na hii ndio maana inapelekea wafanyabiashara wengi wanafunga maduka yao, kwa sababu hata kama ukiuza wanaona vitu vya barabarani ndio rahisi zaidi. Na wewe mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti, ukipita maeneo ya Kariakoo utaona msongamano mkubwa kwenye barabara. Hata barabara ya Msimbazi ni vigumu kupita watu, wafanyabiashara wamepanga biashara zao mpaka mlangoni wa maduka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nashauri serikali itenge maeneo maalum kwa wale wafanyabiashara wanaolipa kodi ili waweze kuwa na uwezo sasa wa kuuza na kuweza kulipa kodi, na ikifikia mwisho wa mwaka wasiweze kufungiwa maduka yao. Na wale wanaoambiwa kwamba wao ni wapiga kura hawataki kulipa kodi, ni kitambulisho tu ambacho ndio kinamuidhinisha afanye biashara, basi watengee maeneo yao. Na ishauri serikali ifuatilie jambo hili ili kuweza kuwa na mapato zaidi katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nashauri serikali itumie malighafi ya viwanda vyetu, malighafi inayopatikana katika viwanda vyetu. Malighafi hiyo itasaidia kukuza kilimo chetu, kilimo hicho ambacho kitapelekea wananchi kupata kipato na kulima zaidi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wizara yetu, Wizara ya Viwanda na Biashara, watendaji wengi wamekaimishwa. Na ishauri serikali sasa ijaze zile nafasi zilizokaimishwa ili wale watendaji wawe na nafasi ya kuweza kutoa maamuzi katika maamuzi yao katika kuendeleza taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nashukuru sana.
Asante sana.